Jehovah Nisi, Jehovah Shammah, na kuabudu Baba. El Shaddai, unayeshika maagano.
Bwana apewe sifa. Mbele yenu kuna wachungaji wengi, kwa sababu ni wiki muhimu, wiki ya mateso ya Yesu, wiki muhimu, chimbuko la uokovu wetu, wiki muhimu kwa ajili ya kila Mkristo aliyokoka kwa damu ya Yesu. Kwa hivi ni lazima tuwe na neno fupi, kila mtu aweze kusema, baadaye tutahitimisha na mnenaji wa semina yetu. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome Luka sura ile ya 19 kuanzia ule mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 46. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akasema, nendeni mpaka kijiji kile kinachokabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyoambiwa. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda wenyewe aliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakamtandika nguo za juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na walipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona, wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Akasema, nawaambia ninyi, mkinyamaza haya mawe yatapiga kelele. Alipofika karibu, aliona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa wamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakazingira na kukusuru pande zote, wanakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yake, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa jengo la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Hili ndiyo neno la Mungu. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Tuko wiki ya Pasaka na mateso ya Kristo. Wakati tunatafakari, tunakuta neno ambalo leo ni sikukuu ya matawi. Kila kanisa na makanisa ya dini utakuta kwamba wamekata matawi mitende, wamekata minazi, wanapepea. Ni kweli uongo? Wakishangilia kuingia kwake Yesu Yerusalemu. Na mimi katika hali ya kiroho ningependa nichukulie neno hili la kuingia kwake Yerusalemu kwa shangwe, kwamba Yesu Kristo mruhusu tena aingie ndani ya moyo wako Pasaka hii kwa shangwe kuu. Bwana asifiwe sana. Mwaka mzima tunapopita tunakutana na majaribu, tunakutana na mambo mazito, mengine tunayavuka, mengine tunashindwa, kama majaribu mbalimbali yakitupata. Lakini ukweli ni kwamba simama imara. Sasa hivi tunaanza mwanzo mpya. Huu ni mwaka wa kiroho, mwaka mpya.
Yesu anakufa na atafufuka, na tutaanza kuhesabu mwaka mpya wa kiroho. Ni wakati wa kutafakari na kutengeneza maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kutafakari na kutengeneza njia zetu za kiroho. Wanawake walitandaza nguo, wanawake waliruka na walirusha matende kwa furaha, wakishangilia, wakiimba hosana hosana. Ukisoma injili zingine watakwambia hosana hosana, mwana wa Daudi ameingia, wakishangilia kwa furaha kuingia kwake Yesu Kristo katika mji ule wa Yerusalemu. Na yule punda alipokuwa amempanda Yesu alipata heshima yote, akakanyaga nguo za watu. Yule punda alipata heshima zote, akapepewa matawi. Kisha Yesu kuondoka, yule punda kwa mfano angejitutumua anasema na mimi nipite, ategemee kama ile. Lakini vitabu vingine vinaeleza ya kwamba punda yule alipita tena njia ile akitegemea atakuta watu, watu hamna. Akakuta labda zile kanga, akakuta labda matawi yanampepea, akakuta hamna. Akakuta labda pengine angeona zile kanga na vitenge vya wanawake vimetandikwa barabarani, akakuta hamna. Kumbe heshima yake ilikuwa tu pale alipompanda Yesu. Kumbe heshima yetu kila Mkristo ni pale tu unapombeba Yesu. Kama umbebe Yesu, wewe huna heshima yoyote. Ukimbeba Yesu ndio utapata ulinzi. Ukimbeba Yesu ndio utapata utakatifu. Unapombeba Yesu ndio utapata kuendelea mbele. Mambo ya kiroho yanakuwa mazuri. Utakuwa na upendo wa kweli, utakuwa na mshikamano wa kweli unapombeba Yesu. Lakini ukimwacha Yesu unakuwa mtu wa kawaida, heshima hamna. Unaanza kutukana, unaanza kusema maneno mabaya kama sio mtu wa Mungu, kwa sababu Yesu hayuko ndani yako. Tembea na Yesu kila siku, tembea na Yesu katika maisha yako. Tunaanza mwaka mpya wa kiroho. Mwambie Mungu, nisaidie udhaifu wangu, nisaidie kushindwa kwangu. Nimepata ujumbe nilivyokuwa kule, ni kwamba Bwana aliniambia kwa nguvu ya kwamba mwezi wote wa tano tuhubiri na tutubu kwa ajili ya upendo. Kanisa limepoa, upendo wa zamani haupo. Jamani, zamani tulikuwa na mshikamano, ni kweli au uongo? Kanisa zamani tulikuwa tunajuana mpaka majumbani. Sasa kutafuta shilingi kusitufanye tuache wajibu wetu wa kiroho. Anayefiwa katembelewe. Tunasikia shuhuda mbalimbali, ni kwa sababu wengine walijitoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuendelee na ule upendo wetu, tuendelee na ule mshikamano. Mungu atarajii mtu mwingine aje kumfariji mtu, anategemea wewe ukamfariji ndugu yako mwenye huzuni. Inatupasa tulio na nguvu kusaidia wale wadhaifu wapate wema, wakapate kujengwa. Bwana asifiwe sana. Bwana anatuagiza penda neni. Amri mpya nawapa, penda neni kanisa, mshikamane kanisa. Yesu akaingia hekaluni akakuta kuna biashara, biashara za njiwa, kwa sababu watu wanatoa sadaka njiwa, biashara za kuku. Yesu akapindua pindua meza zao akasema, nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala. Nyumba ya Bwana sio nyumba ya maneno, nyumba ya biashara, nyumba ya uharibifu, nyumba ya masengenyo, nyumba ya magomvi. Nyumba ya Bwana ni nyumba ya amani, iheshimiwe. Nyumba ya Bwana ni nyumba ya baraka. Watu wanapokuja wasikie upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanapoona kwamba waone kwamba hawa watu kweli ni watoto wa Mungu. Kuna mahali umeanguka, inuka, tuanze upya. Kuonekana uhai, kumbe umekufa, kwamba hubaridi wala humoto. Tuwe moto ili tuweze kushikamana tuingie mbinguni. Mungu awabariki. Nimwite Mchungaji Noah, na yeye Mungu atakuwa amesema naye alipokuwa huko Marekani. Karibu.